Nimekuja na bajaji kwa sababu vijana wengi, nimekuja bajaji kwa sababu ya kuwaunga vijana wengi ambao wanajishughulisha na maisha ya kawaida katika kusafirisha abiria. Kwa maana gani? Bajaji kimekuwa ndio chombo cha usafiri rahisi sasa kwa Watanzania. Kwa hiyo nimeona ni wasapoti, lakini kuwapa moyo ili waone kwamba rais ajaye ndio jicho lake, ni jicho lile. Kwa hiyo hakukuwa na sababu nyingine, ni kuona namna gani najali au nawaza kwenda kushughulika na watu wa kawaida kabisa, kwa sababu magari yako mengi. Kuna magari yanauzwa mpaka milioni 800. Sasa gari sio issue tena, lazima tuangalie vijana wetu wanafanya kazi gani. Nimeonyesha picha ya kuwasupport vijana, kuonyesha mwelekeo wa serikali yangu. Endapo nitaenda madarakani, basi watu wa chini ndio nitakaodili nao. Ndio sababu ya kuja na bajaji kuchukua fomu ya urais.
Mheshimiwa Doyo, kwa hiyo utaendelea kutumia bajaji hata kama ukiingia madarakani?
Mimi nikiingia madarakani, gari lolote la serikali lililonunuliwa zaidi ya milioni 200 linauzwa. Tutafanya mnada, tutatumia magari ya kawaida. TDI zile Land Rover milioni 35 40 unaziagiza, unawapa mawaziri wanakwenda mikoani wanafanya kazi. Yale mashangingi ya milioni 300, 400, 500, nikiwa rais siwezi kutumia yale. Serikali yangu itabana matumizi ili fedha tulipeleke kwenye miradi, kwa sababu miradi mingi inakwama kwa sababu ya fedha. Kwa hiyo nitaendelea kutumia usafiri wa chini kuwafikia Watanzania.
Na pia tumeshasema dhahiri shahiri na ahadi yangu kwa Watanzania ambao ni vijana waliotimiza umri wa miaka 21 kwamba kila kijana kwa yale maeneo ambako yanapatikana mashamba tofauti, kuna tofauti ya mjini na vijijini, kila kijana tutampatia ekari 5 kwa ajili ya kufanya kilimo, na kilimo ambacho tutakiendesha chini ya serikali ya Chama cha Makini ni kilimo cha kutumia mashine, na ndio maana ukiangalia upande wangu wa kulia kuna trekta, kwa maana sisi ni waumini. Kwenye upande wa kijani kuna trekta. Kwa hiyo sisi ni waumini wakubwa sana wa kilimo. Tunakwenda kumweka Mtanzania awe na kilimo ambacho hicho kilimo kitakwenda kumsaidia na kuondokana na kile kilimo cha jembe la mkono. Kwa upande wa kilimo pia tutakwenda kuanzisha mashamba ya umwagiliaji. Tunaamini ya kwamba Tanzania tutazalisha chakula kingi na chakula kingine tutakiuza nje na hatimaye kuondokana na umaskini unaotokana na kilimo cha jembe la mkono.
Nipende kutoa angalizo. Wote tunaona maandalizi ambayo yamefanywa na chama tawala kwa maana CCM ni makubwa sana, kuonyesha kwamba wenyewe wanajua mwaka huu moto utawaka. Na kwa haya mapokezi ni dhahiri kwamba CCM wataenda kutukabidhi dola kwa njia za amani. Kwa hiyo mimi na mgombea mwenza wangu Mheshimiwa Shoka tutakuwa na jukumu la kunadi sera za chama chetu nchi nzima. Asante. Kipaumbele chetu cha kwanza ni elimu. Elimu bure kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu. Lakini mara tu nitakapoapishwa, kitu cha kwanza ambacho nitafuta ni makato ambayo wanakatwa wahitimu wa miaka iliyopita kutoka kwenye Tume ya Elimu ya Juu. Nitafuta mara moja, kwa sababu hao ni wataalamu na sisi kama IDC tutakuwa tukiwatumia. Kipaumbele chetu cha pili ni afya. Afya itakuwa bure kwa wananchi wote. Afya itakuwa bure na madawa yatakuwa ni bure, kwa maana ya matibabu yote yatakuwa ni bure. Lakini pili, tatu, huduma ya uunganishwaji wa umeme nchi nzima itakuwa ni bure, ili tuweze kutoka kwenye asilimia 37 ya watu wanaotumia umeme hadi tufike asilimia 100. Hilo nitalifanya ndani ya kipindi cha miezi 3 kuanzia nitakapoapishwa. Tutahakikisha kwamba Tanzania nzima itakuwa imeunganishwa na huduma ya umeme. Lakini pili, nne, tutaondoa gharama za uunganishwaji wa maji Nchi nzima maji yatapatikana, na kwa wilaya zile zenye changamoto kubwa za maji tutahakikisha kwamba serikali ya ADC itanunua magari ya kuweza kuchimba visima ili tuhakikishe kila Mtanzania ataweza kupata huduma ya maji safi na salama. Lakini pia idara ya ustawi wa jamii tutakuwa na fao maalum ambalo litakuwa linaitwa Child Support Grant. Serikali yetu, kwa sababu tumejaliwa nchi ya Tanzania kuwa na rasilimali nyingi, madini, uvuvi na kila aina ya utajiri uliokuwepo kwenye gesi, tutatumia rasilimali hizo kuhakikisha kwamba kila mzazi ataweza kupata fao la kumlea mtoto wake hadi atakapofika umri wa miaka 18. Kwa maana hiyo tutaona kwamba familia nyingi ambazo wakina mama wanatelekezwa, tumeona watoto wanatupwa maeneo mbalimbali. Sasa tutakuwa tunaleta faraja. Sisi chama cha ADC tutaweza kuwasaidia wananchi wetu katika hilo.
Tunaweza kusisitiza ni kutoa maelekezo kwa wasimamizi wote katika ngazi zote za uchaguzi, kwa maana wasimamizi wasaidizi na wasimamizi wa uchaguzi katika maeneo tofauti tofauti, ili waweze kuepuka vile vikwazo vinavyowaengua wagombea pasipo ulazima wowote. Lakini kama chama tumejipanga kutekeleza yale yote ambayo yanapelekea kuondoa changamoto kwenye maendeleo. Lengo kubwa la chama chetu kuomba ridhaa ya wananchi wa Tanzania ni kuwainua wananchi wanyonge, kama ambavyo sera yetu ya kuwajaza watu mapesa tumekuwa tukiiongea muda mrefu. Hakika kwa hatua hii ya kwenda kwa Watanzania, tunaamini kabisa Watanzania wanaweza kufanya maamuzi, kwani ni haki yao ya kikatiba. Lakini kipekee niweze tu kusema kwamba pamoja na yote, sisi kama chama tumejipanga katika maeneo tofauti, vipaumbele vyetu katika afya, katika maji, katika elimu, viwanda na biashara. Lakini kubwa zaidi ya yote ni kuendelea kudumisha mazingira ya amani na utulivu, kama kauli mbiu yetu inavyosema kwamba sisi Tanzania ndiyo nchi yetu, na misingi ya amani na utulivu iliyoasisiwa tutaidumisha katika kipindi hiki chote cha uchaguzi, kwa maana kwamba tutatoa maelekezo kama chama katika viongozi wetu waweze kufuata, kama kuna changamoto yoyote waweze kutumia njia sahihi za utatuzi wa migogoro katika wakati huu wa uchaguzi. Lakini zaidi ya yote, mimi kama kiongozi mwanamke, yani sitaacha kusema kwamba lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kutatua changamoto ambazo zinawabagua wanawake katika sera, sheria, ili kutokomeza ukatili wa kijinsia, kwa maana kwamba rasilimali zote za nchi yetu ziweze kuwanufaisha Watanzania wote ambao ni wanawake na wanaume.
Nikiwa kama niliyeteuliwa na chama cha CUF na ambaye leo nimechukua fomu ya kupeperusha bendera ya CUF Tanzania. CUF ina kipaumbele chake katika kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata maendeleo yao. Ni kwamba CUF ina usemi wake na utaratibu wake na itikadi yake inayosema haki sawa kwa wote. Sasa haki sawa kwa wote ambao CUF inaitetea ni haki ya watu kupata zile stahiki za maisha yao yaliyopo ndani Tanzania. Sasa hivi wote ninyi ni mashahidi kwamba Tanzania hii haki zimegawanyika. Zimekuwepo haki za wenye nacho na haki za wasiokuwa nacho. Sasa haki za wenye nacho ndo wale ambao unakuta keki ya taifa wanakaa nayo vizuri, na wasiokuwa nacho ndo wale ambao unakuta wanahangaika. Haki hizi zinashindikana kupatikana vizuri kwenye mahospitali yetu, Kuna wale ambao wanapata huduma nzuri za afya na wale ambao walio wengi hawapati huduma nzuri za afya. Vivyo hivyo kwenye elimu, vivyo hivyo kwenye maji, vivyo hivyo kwenye sehemu nyingi sana za mwenendo na maisha ya Watanzania kwa sasa. Sasa sisi kama CUF tunasema kwamba safari hii tunataka tuitetee haki, haki ya kupata matibabu, haki ya elimu, haki ya kupata huduma zote zinazohitajika za jamii, haki ya kuhakikisha kwamba keki ya taifa inatumika na Watanzania wote na haitumiki na Watanzania wachache, kwa sababu sasa hivi kuna kundi la Watanzania ambao wananeemeka na nchi na kuna kundi la Watanzania ambao wao kazi yao ni kulalamika. Wenyewe ni mashahidi kwamba sasa hivi kuna watu wanalalamika sana, kuna wanaolalamikiwa sana. Lakini pamoja na hayo, CUF inasema kwamba hayo yataisha pindi CUF ikishaingia madarakani.
Katika kupambana na kujenga usawa, kundi hili la vijana wa kiume wamesahaulika. Hakuna taifa bila mwanamme. Kwa ni kundi ambalo tunavyoangalia kwenye usawa, ni kundi ambalo ni muhimu kuto kuliacha nyuma. Na kama unavyofahamu sasa hivi taifa letu liko katika wakati mgumu sana. Sasa ni kundi hili ni muhimu tuhakikishe kwamba tusiende mbele, tusipambane na usawa bila kuliacha nyuma kundi hili. Lazima kundi hili tuende nalo sawa sawa, ili tunapofika mbele kwenye mafanikio, watoto wetu wa kiume wasiwe tumewaacha nyuma, nao tuwe nao sambamba mbele. Kusema kundi la kiume ina maana ninaelewa wazi kwamba kundi hili sasa limeingia. Unaona sasa hivi hata majukumu wanabeba wakina mama zaidi kuliko wanaume, na hiyo sio nature yetu sisi Afrika. Nature yetu Afrika sisi, mwanamme wewe ndio mwezeshaji wa familia, lakini hali imekuwa mbaya sasa hizi, na vijana wengi wameingia kwenye ushoga, vijana wengi wameingia kwenye uchawa badala ya kwenda kupambana na kufanya kazi. Kwa hiyo sisi kama Sauti ya Umma hatutakubali hilo. Tunahitaji vijana makini, vijana imara kujenga taifa. Tuna jukumu hilo moja kubwa, lakini tuna shida moja ya food colonialism. Huku tunakokwenda bila kuzingatia swala letu la kilimo, kuwa na kilimo hai, hizi mbegu za GMO na matakataka mengine, tutakwenda kuingia katika food colonialism. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu waandishi wa habari, muweze kutusapoti katika sera zetu, na tunapokuja kuzindua ilani yetu mje kwa wingi, msikie kwa kina. Lakini tu sio ilani, na ule mpango wa utekelezaji, kwamba tunaposema tunatoa ajira milioni 10, je, tunazitoaje? Tumefafanua vipi? Tunaposema tunataka kulienzi hili kundi la wanaume, vijana wa kiume pia tusiwaache nyuma, tunafanyeje sisi kama Sauti ya Umma? Lakini mambo ya viwanda, mambo ya kilimo, masuala ya teknolojia na mambo mengine kama hayo.
Wakati wa saa ya ukombozi ni sasa umewadia. Ule wakati wa lalahoi kufutwa machozi, huu ndio wakati wake. Hakuna mtu asiyefahamu kwamba sisi DP tumekuwa ni wahanga wa kupigania haki za walalahoi kwa uhai wa mwenyekiti wetu marehemu Christopher Mtikila mpaka kufa kwake, alikufa akiwa anapigania hiyo haki. Kwa hiyo tumevaa vile viatu. Ni wakati ambao sasa umefika wa masuala yote mtambuka kuwa mwisho wa malalamiko kwa wananchi. Moja, tutahakikisha kwamba sekta ya afya inakwenda kuwa na utekelezaji mzuri kwa mama wajawazito. Hakutakuwa na malipo ya kadi, hakutakuwa na malipo ya kujifungua, lakini vile vile serikali itakuwa na wajibu wa kuwatunza mama mjamzito na mtoto kwa kumpa lishe bora kwa muda wa miezi 3. Baada ya hapo familia itajimudu. Lakini lingine kwenye sekta hiyo ya afya, ni wakati sasa ambao serikali yetu itajiepusha na kugeuza maiti kuwa pato la taifa. Mtu atakapokuwa amefiwa atapewa mwili wake bure pasipokuwa na gharama yoyote. Ikumbuke kwamba yule marehemu alikuwa mlipa kodi na taifa limepoteza nguvu kazi, na tuepuke kwa Watanzania kuwafanya kuwa na misiba miwili. Ana msiba wa ndugu yake, lakini wakati ule ule ana msiba wa kuondokewa na wa kukopa ili kulipa deni la hospitali. Lakini kwenye sekta ya kilimo tutahakikisha kwamba maji yote yanayopatikana kutokana na mvua za masika, maji yale hayapotei, yatatunzwa katika malambo au mabwawa maalum ili kufanya nchi yetu iwe na kilimo endelevu Na Watanzania wakulima waweze kupata kipato. Kwenye sekta hiyo ya kilimo tutahakikisha pia wakulima wanaondokana na kilimo cha jembe la mkono, watalima kisasa ili tupate mazao yenye tija yatakayouzwa nje na kusababisha taifa kupata pato la taifa, fedha za kigeni. Lakini vile vile tutafuta kilio cha kikokotoo ambacho kimekuwa kilio kwa watumishi wa umma. Haiwezekani kwamba mtu anafanya kazi miaka 34, 35, anastaafu anapewa milioni 14, 15. Matokeo yake tunaongeza tabaka la watu maskini badala ya kuwasaidia na kuwanusuru kwa maskini. Tutajenga misingi mizuri kwa watumishi mama wote wa serikali. Anapostaafu asiende akajuta. Anapopata ajira akakaa mwaka mmoja kazini, hajafanya kosa lolote la kinidhamu, huyu mtu lazima akopeshwe nyumba. Mwisho wa siku afanye kazi zake kwa weledi. Hii itapunguza rushwa, kujua kwamba napata mahitaji yangu muhimu yote kwa wakati na serikali inanienzi. Haya yote yakifanyika yanaweza kuwa kizuizi cha rushwa. Askari polisi pia na wao tutawaboreshea mishahara yao kinyume na sasa. Hii itawapa motisha ya kuwafanya kwamba wasio na hamu ya kupokea rushwa. Na yeyote atakayekutwa na hatia ndani baada ya miaka mmoja baada ya kuwa amepata hiyo bonus ya nyumba, nyumba ile itabaki kuwa mali ya jeshi la polisi au mali ya serikali. Lakini vile vile kuna changamoto kwenye majeshi yetu. Tutajenga nidhamu ya jeshi la magereza. Tafikiri watu mnafahamu, sisi tumefanya utafiti wa kutosha. Askari magereza na mfungwa akiwa ndani ya gereza wana tofauti, wanakula chakula kimoja, jambo ambalo linatweza utu na heshima ya yule askari. Tutahakikisha kwamba kila magereza inaboreshwa kuwa ya kisasa na kujenga kantini za kisasa. Wakati huo huo, kesi ambazo zitakuwa ziko zinahusu mahabusu zishughulikiwe kwa wakati ili kuondoa mrundikano wa watu wanaokaa bure na kula fedha za umma, badala yake warudi huku Uswahilini waje wafanye kazi kwa ajili ya ujenzi wa taifa.
Sitoogopa yoyote, sitomwonea aibu yoyote, kwa sababu sina sababu ya kumwonea mtu aibu, wala sina sababu ya kujionea mimi mwenyewe aibu. Sijawahi kushika nafasi yoyote ambayo nitasema labda kuna kimemo enzi hizo kitaniletea shida, wala sina mtu yoyote niliyewahi kumbeba, wala sina jambo lolote nililowahi kulificha, sio mimi, sio chama changu. Kwa hiyo kama kuna faraja ambayo Watanzania wanayo kupitia mimi na mwenza wangu hapa Mheshimiwa Devota Minja, ni usafi wetu, ni upya wetu, namna ambavyo utakavyotuweka huru kwenye kufanya maamuzi. Nchi inahitaji mabadiliko, wala hakuna shaka yoyote, nchi inahitaji mabadiliko. Na pengine tunachelewa kufanya mabadiliko kwa sababu kila anayeingia rekodi yake inamfunga kwenye maamuzi. Fikra zake na mitazamo aliyoishi kwa muda mrefu inamfunga kwenye kufanya maamuzi, na pengine chama chake kinamfunga kwenye kufanya maamuzi. Chama changu ni kisafi, mimi mwenyewe ni msafi, mgombea mwenza wangu ni msafi, hatuna mawaa yoyote yatakayotuzuia kwenda kufanya uamuzi wowote kwa mustakabali wa nchi yetu. Na moja kati ya jambo hilo ni wazi, mabadiliko tunayoyatafuta lazima yaendane na mabadiliko kuanzia kwenye mifumo ya kisheria. Tutakwenda kufumua sheria zote ambazo Watanzania wana kiu nazo. Mabadiliko msingi wake ni kwenye katiba. Tunawaahidi Watanzania tutakwenda kusimamia mabadiliko na nchi hii itapata katiba mpya. Hatuna woga wowote, hatuna hofu yoyote. Tunatamani kuona bunge lenye uhuru, tunatamani kuona mahakama yenye uhuru, tunatamani serikali inayoangalia matakwa na maslahi ya watu, sio kulindana, na tunahitaji vyombo uhuru vya habari vyenye uwezo wa kutupia jicho na kusema, na tunahitaji wananchi wenye furaha, na furaha hiyo nafikiri tutaijengea misingi kwenye haki. Kwa hiyo sitegemei mimi na mwenzangu kuwa na hofu yoyote, kuwa na woga wowote. Upya wetu, rekodi zetu, utendaji kazi wetu na historia zetu zinatuweka kuwa rais na makamu wa rais tulio huru kufanya maamuzi ya aina yoyote kwa mustakabali wa Tanzania, kwa sababu hatuna deni la mtu, hatuna hiana na mtu, hatuna hofu na mtu, hatuna yoyote wa kumlinda, na sisi hatuna yoyote tunayotaka tulinde, kwa sababu tunao uwezo wa kujilinda, tunao uwezo wa kujisimamia kwa rekodi tulizo nazo. Safari inaanza, mengi tutayazungumza wakati ujao. Watanzania watusubiri, tutazungumza nao, na bahati nzuri sura hizi sio ngeni. Mimi nimeshazunguka majimbo yote, hakuna sehemu yoyote nitakwenda nikiwa mgeni. Hakuna sehemu yoyote nitakwenda watu hawamjui Salum Mwalimu, watu hawamjui Devota Minja. Tunakuja, tutawaeleza, tukae mguu sawa, Tutawaeleza mustakabali wa nchi yetu na tutawaeleza neema na Tanzania yenye neema ambayo CHAUMMA tunaikusudia. Asanteni sana, Mungu awabariki, ninawatakia kila la heri.
Tumekuja kuchukua dola.
Vipaumbele tunavyo vingi sana. Tuna mikakati, tuna vipaumbele katika mambo ya kilimo, kilimo cha kisasa, elimu, mambo ya afya, ajira na mambo mbalimbali. Maana wakati usio wa kunadi tena sera mpaka uteuliwe na tume bado. Kwa hiyo hapa hatuwezi kuanza kujieleza zaidi, lakini pia tuna swala, labda nieleze kidogo kuhusu ajira na wastaafu. Tumeona mara nyingi wafanyakazi wote walioko kwenye ajira sasa hivi wanaogopa kustaafu kwa sababu ya mazingira. Sasa sisi CCK tuna mikakati mizuri ya kuandalia mazingira mazuri kwa wastaafu ili nyie vijana mchukue hizo nafasi, kwa maana kwamba wanaogopa ni mtu anakuwa anafanya kazi hana hata kiwanja, hana hata nyumba, anawaza nikiacha kazi nitaishije jamani. Sasa tunasema kwamba serikali ya CCK kwa ridhaa ya wananchi wakitupa kuongoza nchi hii, tutatengeneza yale mazingira ya kuwakata kodi au wafanyakazi na kuwajengea nyumba huku wakiwa wanafanya kazi. Kwa hiyo anaiona nyumba yake ile pale, akistaafu anapaa kuishi na familia yake. Na vivyo vivyo tuna biashara, wajasiriamali wadogo, wachimba migodi, waandishi kama nyie, kuwaweka mazingira mazuri ya kuweka hata mia mia inapofika mwisho wa mwaka CCK itakusupport wewe kwenye kibanda chako hata kama ni chumba kimoja. Kwa hiyo tuna mambo mazuri, tuna sera nzuri, tuna ilani nzuri kuliko zote, hata kuliko ya CCM.
Kipaumbele chetu cha kwanza kwanza ni ulinzi na usalama wa nchi. Cha pili ni utawala bora. Cha tatu ni uchumi imara. Ndiyo mambo ambayo tunasisitiza. Kwanza, nchi ili itawalike iwe salama na ikae imara, na kila mmoja ahakikishe kwamba tuko salama. Na katika uchaguzi huu tutaufanya kwa amani, kampeni zetu tutazifanya kwa amani, utulivu na usalama wa nchi. Na la pili ni lazima tuwe na utawala bora, kila kitu kiende kiutaratibu kwa mujibu wa katiba ya nchi, sheria za nchi zilindwe, na huo utawala bora ndio utakaotufanya sasa tufanye kazi vizuri, tujenge uchumi wa nchi, na tunataka uchumi imara. Sasa hivi tuna vijana wengi wamemaliza shule hawana kazi, hawana kazi kabisa. Sasa lazima hao vijana tuhakikishe kwamba serikali ya TLP inatengeneza mazingira mazuri ya uchumi ambao ni imara, ambao itatusaidia kutafutia kazi za kufanya. Na kazi zipo. Tuna ardhi kubwa, tuna watu karibu milioni 60, tuna madini, tuna mashamba, tuna mabahari, tuna mifugo ya kila aina, ng'ombe, kuku, mbuzi, kila kitu. Kwa hiyo lazima vile tuvitengeneze viwe katika utaratibu vizuri. Chama ndani ya miaka 5 kitasimamia mambo hayo yakae vizuri, na tunataka vijana wetu shuleni wajifunze ufundi, wajifunze kila kitu kuanzia shule ya msingi chekechea mpaka chuo kikuu mpaka vyuo. Tuangalie leo tuna tatizo la afya. Ni lazima afya imarike zaidi. Mahospitali yapo lakini hayana madawa na watu hawana hela za kununua madawa. Mtu anafariki, unadaiwa hela ukalipie maiti na hela huna. Maiti inazikwa na site nyingi, zinazikwa na site, watu wanazizira. Hilo sisi tunasema matibabu ni bure, uwe mzee uwe nani, na tutaimarisha kwamba mifuko ya bima, wale ambao wametafutiwa kazi watalipa bima, wale waliojiajiri watakuwa na bima, hata bodaboda atakuwa na bima, hata mfugaji atakuwa na bima, hata mzoa takataka barabarani awe na bima. Zile zitatusaidia kuwaimarisha kwa afya bora na kufanya kazi vizuri, na kila mmoja tutaka afanye kazi, iwe kufyagia, iwe kujenga barabara, iwe kujenga majumba, iwe kupasua mawe, ni kazi na tuithamini. Kwa hiyo sisi tunasema elimu bure, matibabu bure.
Na tunaanza kampeni, zikianza mtatuona, tutazunguka nchi nzima, tuchukue, mtupe nchi, wananchi watupe nchi, tutekeleze yale ambayo tumeyaahidi katika ilani yetu ya uchaguzi.
Sisi kama UMD tunashukuru na tuko tayari sasa kuanza harakati za uchaguzi. Kazi ndio imeanza leo. Sisi kama UMD tuna sera ambazo ni sera zilizokuwa wezeshi kwa Mtanzania, sera ambazo ni rafiki kwetu, sera ambazo zitamgusa kila Mtanzania katika kuhakikisha tunainua uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini uchumi wa taifa kwa ujumla. Sisi kama UMD tunaomba Watanzania watuunge mkono katika kutupigia kura itakapofika wakati wa kupiga kura, kwa sababu vipaumbele vyetu ni vipaumbele ambavyo ni rafiki kwa kila Mtanzania, mwanamama, kijana, makundi maalum, wafugaji na wakulima. Tunaamini katika sera za majimbo, na katika kuwa na sera za majimbo tunaamini kila Mtanzania pale alipo ataweza kufurahia uchumi ulioko katika eneo lake, lakini uchumi pia katika taifa lake. Hatutajutia Watanzania kuzaliwa Tanzania.
Chama chetu cha ADA TADEA ni chama ambacho kina mtazamo kidogo tofauti. Mtazamo wake mkubwa ni usawa kwa jamii, na nia kubwa ya kugombea urais ni kuleta mabadiliko makubwa katika jamii ya wananchi wa Tanzania. Na kitu cha muhimu, ulimwengu umebadilika. Sasa ni ulimwengu wa akili mnemba au AI. Kwa hiyo chama cha ADA TADEA mwelekeo wake ni kuleta mapinduzi makubwa ya njano au Wazalamu wanaita Yellow Revolution. Kwa hiyo mapinduzi ya njano yatashughulika na mapinduzi makubwa ya fikra. Fikra hii kichwa hiki. Tubadilishe mapinduzi ya fikra. Cha pili, mapinduzi ya teknolojia, na tatu, mapinduzi ya uchumi. Kwa ufafanuzi zaidi mtapata baadaye tumeshamaliza kuteuliwa kama sisi wagombea urais kupitia Tume ya Uchaguzi ya Taifa.
Kipengele cha katiba kama mnavyofahamu kwamba nchi, taifa zima la wakubwa, wadogo, wanafunzi, watoto, wagonjwa na walemavu wote, kila mmoja anazungumzia katiba mpya. Na karibuni tu mlisikia chama tawala kwamba nacho kimeunga mkono kuweza kuhuisha katiba mpya. Kwa hiyo na sisi kama mnavyofahamu, NCCR Mageuzi ndio waanzilishi. Hata chama chetu kilipoanza kuundwa, kutafuta usajili, lengo la chama hiki ilikuwa ni katiba mpya. Kwa hiyo hao wengine wamekuja na katiba mpya wamedandia tu, lakini NCCR Mageuzi ndio chimbuko la katiba mpya. Sasa jambo la mwanzo ambalo kuwa tukiingia tu madarakani tutakalolishughulikia ni katiba mpya, na tunawaahidi wananchi ndani ya siku 100 tutakuwa tumeshuka na katiba mpya. Na hatuna sababu ya kwamba kwa nini sijui katiba imechukua miaka 3, imechukua miaka 4. Katiba ya Warioba hii pendekezwa, tutaifanyia amendment kwa mambo ambayo kwa yamejitokeza sasa na mambo ambayo kwa tunaona kwamba yamepitwa na wakati. Kwa hiyo hii tutakwenda nayo, tutakwenda kwa wananchi, tutawauliza watakavyoamua, ndivyo na sisi tutakavyoamua. Ndani ya siku 100 tunahakikisha kwamba takwa la katiba mpya limekubalika. Lakini pia kwa sababu katiba mpya ni takwa la wananchi, lakini wananchi pia na wao wanatengeneza hiyo katiba kwa ajili ya kupata uongozi ulio bora na kupata matakwa yao yanayostahiki kupata wakapata. Lakini sasa kwa nini tunataka katiba mpya? Kuna mambo kadhaa wa kadhaa. Kwa mfano kama nilivyosema kwamba tunakwenda kwenye afya. Kwa mfano afya, mliona juzi kwa mwenyekiti nani, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro alijifanya kwamba yeye ni mnyonge, mtu wa kijijini, akaenda na mtoto wake. Mliyaona aliyotokea, hatuna haja ya kuyaeleza hapa. Sasa hayo ndio yanayotokea kila siku katika nchi hii. Kwa msingi huo sasa, jambo ambalo kuwa ni namba 5 katika ilani yetu ya uchaguzi Kifungu namba 5 cha afya. Afya ina mporomoko sana. Afya imeporomoka sana. Afya, Wizara ya Afya inakusanya kodi kuliko TRA. Yaani Wizara ya Afya inakusanya kodi inawashinda TRA. Hakuna mtu unaambiwa kwamba kila nani wanasema kwamba nini bima kwa wote, bima kwa wazee, bima kwa wote. Lakini ukienda kwa bima, bima zina vifungu kadhaa wa kadhaa. Kuna vifungu vingine unaambiwa hivi kifurushi. Ukienda hospitali fulani wanakuambia kifurushi sisi hatupokei, wakati tayari wewe umetoa pesa kule, inakusanya kule. Unakwenda kifungu kingine unaambiwa dawa hizi hazipo, dawa hizi hazimo kwenye bima. Sasa wananchi wangapi? Kama mkuu wa mkoa aliwakuta wale bibi zetu na mama zetu huko vijijini waliko, ambapo kuwa wao hawathubutu hata kufika pale hospitalini. Kwa hiyo suala la afya ni suala ambalo kwa tutalishughulikia kwa kina. Kujenga hospitali na zahanati kwa wingi si kukamilisha takwa la kiafya. Takwa la kiafya linataka utendaji. Takwa la kiafya linataka madaktari bora. Takwa la afya linataka utawala bora. Takwa la kiafya linataka kila kona iwe imekavu. Sasa leo hospitali unakwenda na mgonjwa kwa sababu huna hela, huna tiba, watu wanakufa, ushahidi tunao.
Haya mambo ya vipaumbele tutayaeleza kwa kina baada ya kumaliza haya majukumu tuliyo nayo sasa hivi ambayo yako mbele yetu, ni kuwaomba Watanzania watudhamini ili tupate sifa na kisha waweze kupata hawa wagombea wazuri sana kutoka chama chetu cha ACT Wazalendo kwa ajili ya kulitumikia taifa la Tanzania. Na tukitoka hapa tunaenda moja kwa moja mkoa wa Simiyu, jimbo la Kisesa pale Mwandoya kwa ajili ya kupata udhamini wa wananchi wa mkoa wa Simiyu. Na baada ya hapo tutaenda mikoa yote ili kuweza kupata wadhamini kama matakwa ya sheria ya Tume yetu Huru ya Uchaguzi inavyotutaka tufanye. Na tunachohakikishia tu Watanzania kwamba sisi kama wagombea wa chama hiki cha ACT Wazalendo tutazingatia masharti ya tume na tunaenda kusoma sheria zote za tume zinatutaka tufanye nini, lipi tunaruhusiwa kufanya, lipi haturuhusiwi kufanya, ili kuhakikisha kwamba nchi yetu iendelee kuwa mfano wa usimamizi wa sheria vizuri, hasa katika hili zoezi la uchaguzi wa mwaka 2025 ambalo tunalianza leo. Na nyinyi wanahabari tunawashukuru kwa mapokezi yenu na ushirikiano wenu mkubwa toka tulivyofika hapa, na ninaamini pia mtazifikisha hizi salamu kwa Watanzania ambao wanalisubiri kwa hamu zoezi hili kuanza.